Savior say, thy strength indeed is small. Child of weakness, watch and pray. Find in me thine all in all.
Shangwe na vigelegele. Hallelujah. Shangwe vigelegele. In Jesus' name we pray. Can we have our seats, please? Nitahubiri kwa dakika ambapo si nyingi sana kwa sababu ya masaa. Nina mambo chache ambayo nataka tuzungumze hapa, na ni vyema kuweza kuwa mbele za Bwana. Nataka tuone maneno yenye iko hapa, kwa sababu watu wa Mungu, kama mimi nasikia kufanya kitu fulani siku hizi, ngoja kwanza nikwambie utasoma wapi. Kuna kitu nasikia ndani yangu, hao vile ninaweza kumalizia. Daktari, pata ibada tutaongea kidogo, vile ninaweza kumalizia, sababu imebaki mwezi moja na masiku, nafikiri ni mwezi moja na wiki mbili ama na nusu. Nitamaliziaje? Mungu ameniahidi vipi? Ameniahidi namna gani? Amekuwa akiniambiaje? Ni baraka gani ameniwekea? Ameziweka vipi? Na maana ni zangu, nitazipokeaje? Bwana asifiwe sana. Mwathani akumio. Twĩbundithie gwĩtĩkia. Hizi baraka ambapo Mungu amekuwa akiniambia nitazipokeaje? Na maana kuna baraka za mwaka huu. Baraka za ndienda jiwe katwe hamwe. Maana kuna baraka za mwaka huu. Baraka gani? Na kuna zingine sijapokea. Ni mingi sana. Kuna mambo Mungu aliniahidi kingine sijaona. Kuna mambo Mungu aliniambia sijaiona bado. Nitazipokeaje? Kuna mambo ambayo nataka tuzungumze kwa dakika chache. Haleluya. Na kisha baadaye kila mtu atajua atafanya namna gani. Maana Biblia inasema katika Mambo ya Nyakati wa Pili. Umefungua? Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14.
Ikiwa watu
Ati
wangu walioitwa kwa jina langu
Ehe. Ati
watajinyenyekesha na kuomba na kunitafuta uso na kuziacha njia zao mbaya, basi nitasikia toka mbinguni na kuwasamehe dhambi yao na kuiponya nchi yao.
Ehe. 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 We, haleluya. Bwana asifiwe. Pungia sasa mkono, iko na dakika chache. Ikiwa watu wangu walioitwa na, nimesema Mambo ya Nyakati wa Pili 7:14. Haleluya. Ikiwa watu ni Mungu anasema na ni sisi anaambia. Nasikia kuna mmoja alikuwa anataka kujinyonga. Mpaka naona hizi makanisa mnasema hizo ni nyumba. Bwana asifiwe sana. Ni kwa sababu ya kusongwa na mambo. Ni kwa sababu ya kusongwa na mambo mazito. Mpaka mtu anaona ni kama hakuna Mungu. Mpaka hiyo mnatoaga ushuhuda, ni poem mnasemaga. Hivyo mnasemaga mambo ya Mungu anafanyaga. Anafanyaga kwa wengine, mimi sijahitimu. Mundu akeita kamushamani. Na kona niĩ ndibatarĩte. Yabesi alikuwa hivyo. Ilifika wakati akaona mimi ninakaa kuwa bure.
Kumbe majina ilimletea shida mpaka akakuwa maskini, akakaa hana kibali, akajikumbusha na akakumbuka na akaenda mbele za Mungu akamwambia, laiti Mungu ungenisikia na kubadilisha maisha yangu. Naye Mungu si mdhalimu, akasikia maombi yake Yabezi, akabadilishiwa jina na akabadilikiwa na akaweza kubadilika na akaweza kubarikiwa. Pamoja na hapa, Biblia inatuambia kwamba ikiwa, hebu nione hawa watu wanaambiwa, wengine hawakumbuki. Ikiwa hawa watu wanainua mikono, watajinyenyekesha na watatubu na wataomba, nami Mungu nikiwa mbinguni nitakuja, nitasikia maombi yao na nitawafanyia. Si mambo mengi, ni kunyenyekea mbele za Bwana, kutubu hivyo peke yake na kukaa kwake. Nitasikia nikiwa mbinguni na nitasikia maombi yao. Mungu asikiagi maombi kwa sababu unaitanishwa na kanisa. Ni vyema tu moyo wako ikae na Mungu. Ni vyema tu mawazo yako ikae na Mungu. Na hii mwaka ambayo inaenda kuisha, leo tuko tarehe 16 November 2025. Naye neno la Bwana linatuambia andũ akwa mangĩtĩkĩra kwĩrira, watu wangu wakikubali kunyenyekea na kutubu na waombe, nami nikiwa Mungu nitasikia. Hata nikiwa mbinguni nitasikia, maana mbinguni sio mbali. Nitasikia na nitakuja, nitafanya nini? Mambo makubwa. Hapo mbele ikasemaje?
Sasa macho yangu yatafumbuka.
Ate
Sasa macho yangu
ngoja, wakishaomba na kutubu na kunyenyekea, macho
yatafumbuka na masikio yangu yatasikia maombi ya watu waombao mahali hapa.
We sikia, na mimi Mungu nikiwa mbinguni, amen, nitafungua macho yangu nitazame hao watu wanaomba mahali hata wapi, sio nje, wapi,
Hapa.
na nitakuja niwabariki. Ya Bwana Yesu makofi kama unasikia vizuri. Yaani Mungu akiwa mbinguni atakuja hao watu wanao. Na hizi wiki tuna maombi hapa. Kama unataka mambo yako ijibiwe, please come here. Jumanne tutajaa hapa. Ili Mungu aweze kusikia, aje na alete baraka katika maisha yako. Aje atubariki, maana anaitaka kubariki. Anaitaka kuinua, aje atuinue. Yale mambo imekwama aweze kuikwamusha. Haleluya. Yale mambo tunaona haiwezekani, akuje aiweze, akuje aitende, akuje aitengeneze, akuje atengeneze njia kile kiagite oke aturehere. Haleluya. Kile kimekosa aje atuletee. Jina Bwana lipewe sifa. Haleluya. Haleluya. Na akituletea hakuna mtu ataweza kutunyoshea kidole. Ikiwa watu ambao wameitanishwa na Mungu wa mbinguni watakubali kunyenyekea. Kuna watu hawajui kunyenyekea. Unaweza sikia injili kama hii, unaona mahubiri tu ile ya pastor. Ujue hii mahubiri sitaihubiri tena. Labda nitahubiri wakati mwingine nikiambiwa na Mungu. Hii ni ya leo. Hapa tunahimizwa ni kujipatiana tu kwa Mungu. Nyenyekea, tubu, kubali kuwa mwaminifu ukimalizia mwaka, ili na yeye zile baraka alikuwa alete na hajalete. Labda ulienda hivi, labda kuna mambo hukusimamisha yake, labda kuna mambo ya Mungu uliashiria ikaharibika. Haleluya, haleluya. Labda kuna mambo hukufanya na Mungu alikuaminia uifanye, haukuweza kuifanya.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Hiyo ni kumaanisha ya kwamba ukiweza kunyenyekea, ukiweza kuomba, ukiweza kutubu, kama vile tunasema next week ni maombi kuanzia Monday, kubali kutii, kuna njia zitafunguka. Are we together? Kuna mianya itafunikwa na Mungu, ile shetani huwa anapitia. Kuna ukuta imekuwa ikisimama mbele zako miaka mingi, itaondolewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Na akiondoa maisha yako haitakuwa the same. Kuna mambo huwa wakati ingine inanisaidiaga. Kuna wakati ingine naweza kaa na nione kama mambo inakwama, lakini nilijifundisha kukaa njia ingine ni kama niko naye. Wakati ingine hata mke wangu anashindangwa. Sababu gani? Ninaona hapa imesimama, lakini namuonyesha kama hakuna kitu. Rangi mahatule. Hiyo maneno tunamaliza. Si kwamba ninaipuuza, juu sina hiyo uwezo, nifanye nini? Nimwambie Mungu pale inataka itengenezwe, pale tunafaa kufanya hivi. Maana yeye ndiye yako amebeba uwezo wangu, yeye ndiye amebeba nguvu zangu, yeye ndiye aliniambia njoo kwangu Ng'ang'a, wewe na hiyo mizigo yako yote, nami nitaweza kupumzisha wewe. Hivyo basi nitaweza kuchukua mizigo ninampatia, na maana nilimpatia hapo mahali imekwama, atakuja kutengeneza. Pigia Bwana Yesu makofi. Hapana beba mambo sana. Hao watu wanaomba hapa. Haleluya. Wale watu wataanza kuingia hapa Juma kuanzia kesho, na Mungu asikie maombi yao. Wacha nirudie. Wale wote ambao wataingia hapa kuanzia kesho. No, si kesho, no, next week. Jumanne. 24, tarehe 24, Monday ya 24, Mungu asikie maombi yao. Haleluya. Mungu atingize mbingu. Praise the Lord. Bwana asifiwe. Next week ndio tutaanza kupokea baraka zetu katika jina, katika jina. Maana hata kama mipango ilipangika baya, mimi nishagundua kuna ndio ya huyu. Haleluya. Kuna watu wanakuwa na huyu. Na hiyo huyu inaweza fanya uone mambo inaharibika. Kuna mahali tulienda na mke wangu wakati mwingine, tukakuta watu wamedhoofishwa. Kwa naambia mke wangu nikiwekelea mkono, nisikie hii mkono ni kama imeganda, sababu ya mambo mengi na maroho mengi. Lakini nakuja nikwambia kwamba Mungu atasababisha mambo kutendeka. Jifunge kamba next week but one. Njoo hapa. Maana Mungu amesema hawa watu wanaomba mahali nitasikia nini? Maombi yao. Ni kweli shughuli inaweza kuwa mingi, lakini wakati mwingine jifanye kama umeenda holiday. Jifanye kama umeenda mlimani mwa Bwana every day. Uwe hapa. Na tukimalizia siku ya meza la Bwana tarehe 20 ngapi? Tarehe ngapi? 30th. Haleluya. Kila mtu atakuwa na wimbo mpya. Siku hiyo kutakuwa na shangwe, kutakuwa na vigelegele, watu watakuwa na nyimbo mpya. Maana Mungu alikuwa ananionyesha watu wakiwa na nyimbo wanaimba baada ya kumalizia hiyo. Praise the Lord. Haleluya. Hapana puuza. Hapana onyesha ni kama haiwezekani. Hii ni kitu tu imepangwa ya watu waombe. Tumekuwa miaka mingi tumepita tukiambiwa hivi. Afadhali mwenye anakuwa na imani. Maana wenye imani watafanya nini? Haleluya. Watapanda kwa wataenda kwa miguu, watapaa juu kama tai na hawatachoka. Jina Bwana lipewe sifa. Praise the Lord. Hallelujah. Pigia Bwana Yesu makofi sana.
Haleluya. Kuna neno lingine nataka tusome hapa tukimalizia, niwaambia sitakaa sana. Haleluya. Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives,
All fear is
fear is gone.
because
Because I know
He holds my future, and life is just a living one.
Because he lives,
Because he lives, I can face tomorrow. Because he lives, all fear is gone. Because I know He holds my future, and life is worth the living just he lives.
Hallelujah. Because Tunataka kusoma kitabu cha Kumbukumbu la Torati 28. Deuteronomy, sio Deuteronomy? 28. Ufika hapo? 28 ni Old Testament, Deuteronomy. Kumbukumbu la Torati 28 and verse 12. Tusome.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Twende pole pole ili washike. Pole pole, usikimbie sana. Rudia tena.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Ni nani anaambiwa hivyo? Hebu niangalie tu, utasoma tu baadaye. Ni nani anaambiwa hivyo? Ni nani? Naweza fanya hivi, ni mimi. Arudia tena.
Atakufunulia Bwana hazina yake nzuri.
Atakufungulia Bwana hazina yake.
Nayo ni mbingu.
Naye ni mbingu.
Kwa kutoa mvua ya nchi yako kwa wakati wake.
Haleluya.
Na kwa kubariki kazi yote ya mkono wako.
Fanya mkono hivi.
Nawe utakopesha mataifa mengi, wala utakopa wewe.
We. Pigia tu hapo. Hata usiendelee mbele. Usiendelee nini? Haleluya. Ni wewe Mungu anaendelea kutetea na kuonyesha vile amepanga, maana ako na mpango mzuri. Na hiyo mipango yote yako nayo. Haleluya. Ni mwaka huu tutakuja kuishukua tukimalizia hii mwezi. Haleluya. Ndio tutakuja hapa tutangaze, ikiwa nasema kwamba atafungua mbingu kwa sababu yangu, kisha ataweza kunyesha mvua ya wakati ambaye ina baraka. Kisha hii mikono, mikono gani? Oya moko maku ũguo. Twĩbundithie gũthiĩ hamwe. Na hii mikono, sema hii mikono yangu Mungu ataibariki. Sitakopa mimi, lakini nitakopwa na watu wengine. Haleluya! Wale ambao wanataka misaada watakuwa wanakuja kwangu. Wale ambao wanataka kusaidiwa watakuja kwangu. Wale ambao wanataka kufanyiwa mambo mazuri, wakitaka kitu ni mimi watafuta namba yangu. Haleluya! Ni mimi watanitafuta, maana mimi sitaenda kukopa kwingine. Ni watu wataanza.
Jehova, yeye kipanga amepanga. Mwimbaji akasema ameamua kuniinua mara tena. Niambie, niseme kama mimi na mimi Ng'ang'a nimeamua ya kwamba nitakaa kwa, si useme wewe jina yako. Haleluya! Mimi ninatangaza, mimi ni wa kukopwa katika jina la Yesu. Niende wa guteithia andũ. Haleluya! Kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ, kwĩna Ngai wa ihinda rĩngĩ. Nikwambie kwenye utajiri na kuaga, nikwambie kwenye utajiri na kuaga, nikwambie utaragĩtĩkia. Nikwambie kwenye utajiri na kuaga. Chukua Biblia hiyo yako, ndamũkiuga nĩ mũrenda indo na mũtiraciona. Turenda indo, turenda indo. Fungua Mithali wone indo. Nũrenda mũtu wa ngano, nũrenda nyama, nũrenda ũtonga. Nani anataka utonga? Nani anataka utajiri? Hebu nione. Na arĩa marandora matiroya guoko mareciria atĩa? Kana mwĩ nacio? Awacha nirudie. Nani anataka utajiri? Niĩ ndikuoya tondũ jirani ndaroya. Ikara thĩ yaku. Yeye yako naye. Amen. Mithali 3. Mithali ngapi? Iherĩtwo atĩa? Sio, usome tajiri. Mithali 3 tumefika hapo. Era namba ngapi? Era namba Mithali 3:16 peke yake. Soma hiyo. Anasema nini?
Ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume, utajiri na heshima katika mkono wake wa kushoto.
Wacha wasome hao. Anasema yako imeandikwa hivyo. Ni Mungu anasema utajiri kwa hapa. Soma yako 1 2 3 soma. Rĩu ũngĩthoma na mĩheehũ rĩ, mũrenda aigue? Nĩ akũigua kweli? Kama ni yeye mwambie vizuri asikie. 1 2 3 soma. Ah, yani mũranjondora. Sauti moja kubwa 1 2 3 sema. Ũrĩa ũkwanĩrĩra mũno nĩwe ũkwamũkĩra. Haya, 1 2 3. Inasema ya kwamba ana wingi wa siku katika mkono wake wa kuume. Siku zote ndiye amebe. Hapana kubali kukufa ovyo ovyo mapema mapema. Ambia jirani yako hapana kufa haraka haraka. Mwambie kuna mwenye anapeana siku zake. Mwenye atakupatia masiku mingi ako. Nona taratheka. Mungu ndiye akenda. Twende hapo chini basi. Hapo unataka wewe unataka utajiri. Kwa turenda na utajiri. Inasema nyingine? Mkono wake wa kuume. Haya, utajiri na heshima katika mkono wake wa hebu tuseme mkono gani? Mkono, hebu fanya kama mimi. Mkono gani? Eneo na marenda indo. Mkono gani? Mkono gani? Ndio niĩ ndĩrenda indo ndingĩconoka. Wewe ũkĩambĩrĩria gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũhoro waku. Mkono gani? Ana utajiri. Hivyo basi ukimwambia na Baba, katika ile mkono wako wa kushoto unasema uko na utajiri na nyendaga gwaka harĩa Mwathani, na mimi nataka kuwa na baiskeli, na mimi nataka kuwa na nduthi ya magari, na mimi nataka watoto wangu wasome, na mimi nataka biashara isimame katika hiyo mkono wako wa kushoto. Haleluya! Nifungulie. Wakati wa zamani tulikuwa tunasema yeye ndiye mwenye ng'ombe elfu na maelfu. Wapi? Milimani.
Hata akiuza kajau kamoja, si ng'ombe mzima, endie kagondu kamwe, kachau kamwe kanini, auze tu kamoja au kang'ombe kadogo. Haleluya! Ili aniletee. Unafikiri Mungu mwenyewe sio rahisi? Mungu mwenyewe akisema ameuza kang'ombe kale kadogo kalizaliwa jana kwa sababu ya Pastor Dominic. We, hiyo si ati 10,000, ni mamilioni ya pesa bwana. Kama Mungu amefanya nini? Haleluya! Akisema ameuza aniletee katika mkono wake wa kushoto, ana nini? Ana utajiri. Simama sema mimi nahitaji utajiri. Simama sema nataka utajiri. Sema nataka utajiri. Nenda kuigua sauti cia andũ aingĩ, nataka utajiri ambaye inatoka katika mkono wa Mungu wa kushoto. Hiyo utajiri ndiyo ninahitaji siku ya leo. Mimi kama mimi wewe ningeweza kuinua mikono ionekane mahali nimesimama. Ninataka utajiri ambaye inatoka kwa Mungu katika mkono wake wa kushoto, na ninataka siku nyingi duniani hii ambaye inatoka katika mkono wake wa kulia. Haleluya, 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 haleluya! Katika mkono wa Bwana wa kushoto hatutakosa holiday, tutikwaga thigũkũ, hatutaweza kukosa zile vitu tunahitaji. Na Januari wale ambao wako na watoto wataweza kupata school fees. Hapana ogopa. Salimia watu wawili watatu, ambie usiogope. Si usalimie mwingine, mwambie usiogope. Hey! Katika mkono wako wa kushoto kuna utajiri mwingi. Ayayayayaya. Wengine wamechoka haraka, salimia huyo mwingine, mwambie high five kwa njia ya kusherekea. Tutiramenyaga ati guoko-inĩ kwa Ngai kwa ũmotho, hapo ndio kuna utajiri. Kaguo kega nyonaga gakĩhumbwo. Hey, nyumba nzuri ambayo naonaga watu wako nazo, kumbe zinatoka katika mkono wa kushoto. Haleluya, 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 haleluya! Tunahitaji. Haleluya! Wale wote ambao wanasikiaga kabisa ati ndaigua itarĩ na hinya, ndaigua ta ingĩthiĩ nginya ũkambĩrĩria gũtara na kwambia kuona kamũgũnda karĩa kana harĩa gataito ndaigĩrĩ ha. Unajua wamama wengi siku hizi wanasema ati athuri monanagia kũrĩa taito irĩ. Atumia ao nĩ monanagia taito ciao. Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Wale wamama wanaonyesha taito zao tu ni waone. Wale matiri, wale wazee wanaonyeshaga kwenye taito ziko. Tuko wengi tunaona. Bwana asifiwe. Haleluya. Wakati imefika tuanze kuclaim hizo baraka. Wakati imefika tuanze kuclaim nini? Baraka. Maana hazina za Mungu zina dhahabu, zina mali, kuna utajiri, kuna mambo mengi mazuri. Na zimewekewa nani? Ati zimewekewa nani? Oh, wewe ama mimi? Ai, ndiraelewa. Zimewekewa nani? Mimi. Kana nyinyi mrauga? Ona nyinyi mwiho. Haya basi, zimewekewa nani? Na kama ni mimi na mwenye nasema ni dadii wa mbinguni, nitamuhofu nani? Ameamua atanibariki, ameamua ataniinua, ameamua ataniponya, ameamua ataniinua. Hivyo basi nitaogopa nani? Ikiwa aliweza kuharibu askari wote walifuata wana wa Israeli akawaua wote, ni nini hawezi fanya? Nini hiyo imekulemea? Si umwambie huyu Mungu.
Haleluya. Nini hiyo imekwama? Pana kaa mahali pamoja Kadesh Barnea. Pana kaa hapo. Kusukuka mahali pamoja tu hivi. Hapana, wakati ingine simamaga na unasema nimekubali, nimeamua kutoka leo. Hii ndikinyaga ya ithero na kaende. Hapana kubali kuona Jumapili za kawaida tu. Onaga malaika akikwambia kitu. Unaweza sema ati tuliambiwa. Si ati tuliambiwa, si tulihubiriwa, nilihubiriwa. Hebu jifunze hivyo kusemaga niliambiwa, nilihubiriwa. Mungu alitumana na ujumbe huu kwangu. Ukijiita hivyo utaanza kupokea, lakini ukisema tuliambiwa, usio ni mshamani. Tunakujaga wengi maana kila moja kukutana hapa ili kila mtu abarikiwe kivya. Nini hiyo nataka? Mwambie Bwana. Jambo gani hiyo imekwama? Mwambie Mungu. Jambo gani hiyo naona kama haiwezekani? Mwambie Mungu.
Yes.
Amen.
Amen.
Hiyo mambo unaona kama hata watu wa familia hawataki kuelewa, mwambie nani? Ni ugonjwa ambaye uko naye, mwambie nani? Haleluya.
Amen.
Ameamua. Ukiwa na authority, harudia